Ingekuwaje siku ya leo ungekuwa unaishi na shemeji zako, unaishi na wifi zako hapo hapo nyumbani kwako? Of course, mfano unahitaji kwenda chooni, basi ndala yako unakuta amevaa shemu wako, na unarudi kuosha vyombo unakuta kanga yako amevaa wifi yako, na unarudi sebuleni kukaa pale unakuta mkwe wako ametandika mkeka pale, anabadilisha chaneli mbalimbali katika TV yako. I say hayo yote huenda yakawa yamemtokea mke wa Alikiba. Kiukweli amepata mambo mengi sana na story au siri nzito ambayo imetokea siku ya leo imeshangaza kila mmoja katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Mtangazaji wako ni yule yule, naitwa Hansi David, kwa kifupi ni HD, na hii hapa ni Hot Chamber TV. Nitakushukuru sana kama utachukua nafasi yako na kuminya subscribe hapo chini pamoja na alama kengele ili uweze kuwa kwanza kupata story pamoja na habari kama hizi za kila siku. Asante sana. I say hili wiki limekuwa ni wiki ambalo Alikiba pamoja na mke wake wameongelewa sana kupitia Instagram. Mambo mengi sana ambayo yameongelewa ni kuhusiana na kuachana kwa Alikiba pamoja na mke wake. Of course, sababu kubwa ambazo zinasemekana kwamba mara ya kwanza inasemekana kwamba Alikiba anaishi na watu wengi pale nyumbani kwake, basi imekuwa sababu kubwa sana iliyochangia Bi Amina aweze kuondoka na kurudi kwao Mombasa, na sababu nyingine ambazo hazina uthibitisho sana na huenda zikawa ni za uongo. Ilisemekana kwamba Bi Amina anatumia madawa kwa Alikiba na mambo mengi sana yamepata kuongelewa kuhusiana na ishu nzima ya Alikiba pamoja na Bi Amina kuachana, lakini siku ya leo kuna mapya yamepata kuibuka. Of course si jambo rahisi sana kama unavyodhania kuishi na familia ya mume wako ndani ya nyumba yako. Na msanii, kwa mfano msanii Diamond Platnumz amejitahidi sana kujitenga yeye pamoja na familia yake. Nasikia mara ya kwanza Diamond alikuwa anaishi na mama yake pale nyumbani kwake, lakini baadaye msanii Diamond Platnumz akaona bwana, this time itabidi nihame hapa na nimwachie mama nyumba aweze kuwa huru na mimi niweze kuwa huru. Hivyo basi msanii Diamond Platnumz akaondoka pale na akamwachia mama yake nyumba, na yeye moja kwa moja akaanza maisha mapya na Tanasha Donna. Hivyo basi sasa hivi Diamond haishi na familia yake, lakini msanii Alikiba huenda kuna mabaya mengi ambayo anafanya, lakini kwa sababu ni mtu ambaye hapendi kiki, hapendi mambo ya public, ametoficha mambo mengi sana kuhusiana na nyuma ya pazia ya maisha yake. Sasa baada ya hizi skendo kusambaa sana Instagram, basi Watanzania tumeanza kupata picha kidogo kidogo kuhusiana na maisha halisi ya msanii Alikiba pamoja na familia yake. Inasemekana familia ya Alikiba inapenda sana kwenda kwa Alikiba, ukianzia wifi zake, yani wadogo wa Alikiba wa kike, wadogo wa Alikiba wa kiume na kundi la muziki la Alikiba la King Music lile. Basi wote nasikia wanashindaga sana kwa Alikiba mpaka Amina anakosa sehemu ya usiri yeye na mume wake. Mara nyingi sana Alikiba anakuwa na ndugu zake hao, basi Amina naye pia atakuwa nao, atakuwa kama ndugu. Lakini Alikiba alikuwa hayupo tayari kuanza maisha ya upekee, yani yeye na Amina peke yake, hapana. Alikiba anaonekana na upendo sana na familia yake, na kamwe kama tunavyojua kabisa Alikiba anapendana sana na mdogo wake yule wa kike pamoja na Abdu Kiba. Lakini sio hao tu, mbaya zaidi wakina Masozi, no, wakina nani wale King Music wote walikuwa in the house. Kiukweli hata mimi ningekuwa mwanamke yule ningepasha, kwa sababu siwezi kuwa na mwanaume ndani ambaye anaingiza vitu kama hivi, yani tunakuwa wengi mle ndani, tunashindwa hata kufanya mambo yetu ya siri au kujadili mambo muhimu. Bi Amina moja kwa moja akaamua this time itabidi bwana niondoke na nianze maisha yangu upya. Amina inasemekana hayupo Tanzania, Amina inasemekana yupo Mombasa. Sasa msanii Alikiba sasa hivi yupo mle ndani pamoja na wasanii wenzake pamoja na ndugu zake, wanaishi bado mule ndani Tabata kule Dar es Salaam. Sasa kitu ambacho kimeleta gumzo kubwa sana ni kitu ambacho amepata kuongea au kuposti siku ya leo mke wa Alikiba. Mke wa Alikiba ni mke ambaye alifunzwa sana, ni mtu ambaye hakupenda skendo yoyote kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kama ilivyokuwa wanawake wa wasanii wengine wakubwa, wakina Hamisa, wakina Zari, wakina Wema, mara nyingi sana walipenda kutupia hisia zao kwenye mitandao ya kijamii. Lakini imekuwa tofauti kabisa kwa mke wa Alikiba, kwani mke wa Alikiba amejitahidi sana kujituni, lakini sasa hivi inaitwa maji yamemfika shingoni, na mke wa Alikiba ameamua ajipendekeze kwa Watanzania, tuone Watanzania watasemaje. Kitu ambacho amekifanya au amekiongea mke wa Alikiba siku ya leo, kwa lugha nyingine tunaweza tukasema kwamba huenda anataka achomoe betri kuhusiana na tabia zote za Alikiba. Na mke wa Alikiba leo ameleta uthibitisho kamili kwamba kuna kitu ambacho kilikuwepo katika familia au katika mahusiano yake yeye na Alikiba. Moja kwa moja kupitia akaunti ya Instagram ya Amina Khalif Kiba, ambayo kupitia Instagram ana followers zaidi ya 37,000. Of course kuna akaunti nyingi sana, lakini hii ni akaunti ya kweli kabisa ambayo mke wa Alikiba anapata kuitumia moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram. Leo hii kupitia Insta story, Bi Amina ameandika maneno yafuatayo. Ameandika voice note, na pale chini kuna picha nyingine ambayo Bi Amina ameposti akiwa peke yake. Na ukimzumu kwa mbali kidogo hakuna pete pale ambayo alivalishwa na Alikiba. Inaonekana ile pete haipo, na hiyo picha amepigia msituni, sidhani kama ni Tanzania. Na kwa mara nyingine tena mke wa Alikiba hajapiga na hijabu, na mara nyingine tena mke wa Alikiba amevaa jeans, amevaa mavazi ya kizungu zaidi. Mara zote mke wa Alikiba tulikuwa tushazoea kumuona kwamba amevaa mavazi mazuri, mavazi ya Kiislamu, mavazi yenye heshima zake. Lakini sasa hivi tangu mke wa Alikiba aachane na Alikiba, kuna picha hiyo ameposti inaonesha kabisa yupo kisasa zaidi. Sasa kitu ambacho watu wengi wamejiuliza kupitia mtandao wa Instagram ni kuhusiana na ule ukimya wa zamani ambao mke wa Alikiba alikuwa nao mpaka sasa hivi wameachana na Alikiba, ndo mke wa Alikiba anajidai amecharuka. Ni watu wengi wanazidi kushangaa kuhusiana na hiyo issue yote, kwani wanasema kuna nini kimemkuta mke wa Alikiba? Ni kitu gani ambacho mke wa Alikiba amefanyiwa na Alikiba na kufanya asahau wema wa Alikiba na kuanza kumlalua lalua Instagram na kusema anataka afichue siri kubwa sana kuhusiana na Alikiba? Ni kitu ambacho mimi na wewe bado tunashangana na tunasubiri kuona mke wa Alikiba aliposema voice note amemaanisha nini. Huenda kuna voice note za siri kabisa ambazo anataka azitoboe siri, atoboe siri kuhusiana na Alikiba, kwa sababu watu wengi sana wakisema voice note ujue kwamba kuna kitu kinakuja. Mfano Mama Diamond Platnumz aliposema ana voice note za Hamisa Mobetto kipindi kile ambacho Hamisa Mobetto alishikwa uchawi na Mama Diamond Platnumz. Baadaye Mama Diamond Platnumz alitupia zile voice note zenyewe zikisikika sauti ya mganga pamoja na mama wa Hamisa wakiyajenga. Sasa tunasubiri kuona voice note mke wa Alikiba itakuwaje. Na inasemekana sana mama wa mke wa Alikiba alikuwa hakubaliani kivile na Bi Amina, ijapokuwa sisi hatujui sana kwa sababu walijitahidi sana mahusiano yao yawe ya siri, lakini sasa hivi siri imekuwa sirika bwana. Mtangazaji wako anaitwa Hansi David HD. Mimi na wewe tusubiri tuone mke wa Alikiba na nini la kutuambia kuhusiana na kuachana kwao. Basi nitashukuru sana kila mmoja ambaye ametoa time yake na kutazama video hii. Mwishoni kabisa nimshukuru kila mmoja na nimtakie siku njema kabisa, siku ya amani, siku ya utulivu na siku yenye mafanikio zaidi. Asante sana, tukutane wakati mwingine tena.